Kwingineko, moto mkubwa ulizuka na kuteketeza soko kuu la Wahen mjini Hargeisa nchini Somaliland. Wafanyabiashara katika soko hilo walipoteza mali yao yote. Hasara iliyotokana na moto huo ilikadiriwa kuwa takriban nusu ya uchumi wa mji huo wa Hargeisa. Na kama mwandishi wetu Safi Godana Mamo anavyoripoti, miezi miwili baadaye waliopoteza biashara zao wameanza kujenga upya maisha yao kwenye soko hilo.
Kabla ya moto kubwa kuzuka na kuteketeza soko kuu la Wahen mjini Hargeisa nchini Somaliland, mahali hapa palikuwa na shughuli nyingi. Kimya kingi hapa kwa sasa kinaonyesha taswira tofauti na kusimulia hadithi ya uharibifu na hisia za wachuuzi hapa. Soko hili la Wahen lilikuwa na maduka na vibanda zaidi ya 2,000 na lilikuwa kitovu cha uchumi kwa wakazi wa Hargeisa na Somaliland kwa ujumla. Takriban miezi miwili baadaye, ingawa moto umezimika, kiwewe kimebakia mioyoni na akilini mwa waathiriwa ambao walipoteza riziki yao. Bidhaa zote ziliteketea. Jamal Osman alikuwa akipokea zaidi ya shilingi milioni 1 kutoka kwa jengo hili la ghorofa tatu ambalo alikuwa akikodisha kwa wafanyabiashara. Kwa ujumla wakikadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 20.
Waxaasoo dhan banaankaad arkaysa waxaa dhul wada meherada dhisan sharaxan ay ahaayeen ya oo waxaa lagu iibiyahay, laakiin waxa dadka wax ka qaatay way yaray.
Hapa kote kulikuwa na biashara ambazo zilikuwa zimeshamiri na kupambwa. Kwa bahati mbaya hakuna kitu tuliweza kuokoa hapa.
Abib Saliman alikuwa mfanyabiashara wa bidhaa za jumla, duka lake likiwa karibu na duka ambalo moto huo ulianzia. Abib alikuwa tu hatua 150 kutoka duka lake moto ulipozuka na kuteketeza kila kitu.
Qiyaastii adigu meheradeeda intii taallay iyo intii suuqaan kulaa markaas.
Nilienda hasara ya takriban shilingi milioni 14 kwa sababu nilikuwa nauza bidhaa za jumla. Nilikuwa na bidhaa nyingi kwenye duka langu ambazo nilikuwa nawasambazia wafanyibiashara wengine, halafu wananilipa baadaye.
Serikali ya Somaliland hata hivyo ilijitolea kuwalipa fidia wote waliopoteza biashara zao ili kila mmoja apate nafasi ya kujenga upya biashara yake. Aidha, raia wa taifa hili walioko mataifa ya nje pia walichangia kusaidia kujenga upya soko la Wahen.
Markaa dowladdu si fiican bay samaysay barnaamij,
Serikali ilisaidia wale wote walioathirika kulingana na ile mali mtu alipoteza.
hawl fiican baa la qabtay, mid dambena waan rajeynaa insha Allah haddii.
Naibu meya wa Hargeisa anasema waliopoteza mali ya thamani ya shilingi nusu milioni kwenda chini walifidiwa kikamilifu, huku waliopata hasara zaidi wakilipwa kwa awamu.
Dadkii ka koobnaa 988 qof,
Watu 984 ambao walipoteza bidhaa chini ya shilingi nusu milioni wamefidiwa kikamilifu. Wale wengine wamepewa asilimia 30.
30%.
Waliokuwa wakifanya biashara katika soko hili la Wahen sasa wamehamia maeneo mengine mjini Hargeisa kuanza kujikimu kimaisha hadi soko lao lijengwe upya.
Shantaa qof oo yaa guddida ka talinaysa design
Kwa awamu ya kujenga soko hilo, kuna watu watano wanaongoza huo mradi wa ujenzi wa Wahen. Hao ndio wanapanga mipango ya ujenzi wa soko. Kwa sasa tumewapea wachuuzi masoko manne ambayo ni ya muda, na miezi michache kazi ya ujenzi itaanza.
dejin doona dadka.
Soko hili la Wahen limesalia katika hali hii, tofauti kabisa na shughuli nyingi zilizokuwa zikishuhudiwa hapa. Kwa wengi, limesalia kama kumbukumbu ya historia ya mji wa Hargeisa. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen, Hargeisa, Somaliland.